A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala man arsalahu Allahu rahmatan lil alamin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Watazamaji wetu wa kipindi chetu cha Jifunze Quran, ni jambo la kumshukuru sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutuweka hai na kutupa afya tele kuweza kukutana tena katika jambo kubwa hili la kujifundisha kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tumuombe sana Mwenyezi Mungu atuwafikishe katika hili ili tuweze kufikia lengo la kuweza kusoma kitabu cha Mwenyezi Mungu kwa usahihi. Kwa hiyo tuwe pamoja watazamaji wetu pamoja na wanafunzi wetu hapa ili kuendelea na darasa zetu. Kwanza kama kawaida tutasoma ahkami. Hapo ulipo nyumbani unaweza kushika kitabu hiki kinaitwa Hidayatul Mustafid ukafuatilia mlango ambao tutakaosoma leo, ambao ni katika mlango wa masala ya maddul lazim. Kwa hiyo ukitufuatilia neno kwa neno kuna faida kubwa inaweza kupatikana, si kwa wanafunzi tu tulionao hapa, bali hata kwa wewe uliyekuwa nyumbani unaweza ukapata kitu katika somo linalohusu kujifundisha Qur'ani. Kwa hiyo kwanza tutasoma kama kawaida yetu hapa, tutasoma matni na huku tukiitikia, na watazamaji wetu hapo mliokuwepo nyumbani mnaweza kutufuatisha. Baada ya hapo kusoma ahkami, tutaendelea katika upande wa kusoma Qur'ani kama kilivyo kipindi chetu Jifunze Qur'ani, na tunaendelea kujifunza Qur'ani, kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo tuwe pamoja katika mlango huu wa al-maddu lazim. Bismillahir Rahmanir Rahim.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
Ma huwa al-maddu lazim?
Ma huwa al-maddu lazim?
Al-harfi al-mushba'u.
Al-harfi al-mushba'
Huwa an yujada harfun.
Huwa an yujada harfun
fi fawatihi as-suwari.
Fi fawatihi as-suwari.
Hijauhu thalatha.
Hijauhu thalatha.
Hijauhu thalathatu ahrufi.
Hijauhu thalathatu ahrufi.
Awsatuha.
Awsatuha.
Harfu maddin.
Harfu maddin.
Wathalithu.
Wathalithu.
Sakinun.
Sakinun.
Fa in udghima alharfu alladhi.
Fa in udghima alharfu alladhi.
Ba'da harfi almaddi.
Ba'da harfi almaddi.
Kana muthaqqala.
Kana muthaqqala.
Nahwu.
Nahwu.
Alif lam mim.
Alif lam mim.
Wa in lam yudgham.
Wa in lam yudgham.
Kana mukhaffafa.
Kana mukhaffafa.
Nahwu.
Nahwu.
Sad.
Sad.
Wal Qur'an.
Wal Qur'an.
Nun.
Nun.
Wal qalam.
Wal qalam.
Qaf.
Qaf.
Wal Qur'an.
Wal Qur'an.
Wama ashbaha dhalika.
Wama ashbaha dhalik.
Hurufu almaddi allazim alharfiyu?
كم حروف المد اللازم الحرفي؟
Hiya thamaniyatu ahrufin
هي 8 أحرف
yajma'uha qawluk
يجمعها قولك
naqasa asalukum
نقص عسلكم
lilalifi minha
للألف منها
arba'atu ahrufin
4 أحرف وهي
wa hiya sad wal Qur'an
صاد والقرآن
wa kaf wa sad
وكاف وصاد
min fatihati Maryam
من فاتحة مريم
wa qaf wal Qur'an
وقاف والقرآن
wa qaf min fatihati shura
وقاف من فاتحة الشورى
wa lam min alif lam mim.
ولام من ألف لام ميم.
Walilya'i harfani
وللياء حرفان الميم
almimu min alif lam mim
من ألف لام ميم والسين من ياسين وطاسين.
wasinu min yasin wa tasin. Walilwawi
وللواو
harfun wahidun
حرف واحد
annunu min nuni walqalam
النون من نون والقلم فقط.
faqat. Fahadhihi as-sab'a
فهذه السبعة
tumaddu maddan mushba'a
تمد مدا مشبعا بلا خلاف.
bila khilaf. Wa amma al-ainu
وأما العين
min fatihati Maryam wash-shura
من فاتحة مريم والشورى
fiha wajhani
فيها وجهان:
almaddu thalathu alifat
المد 3 ألفات
والتوسط
والتوسط ألفان والمد أشهر.
alifani walmaddu ashharu. Ma miqdaru maddihi?
ما مقدار مده؟
Madduhu thalathu alifat
مده 3 ألفات
bisitti harakat.
بست حركات.
Naam, tulikuwa tukisoma matini, sasa tunasoma kwa tafsiri. Tuwe makini tupate kuelewa vizuri, na wale wanaotufuatilia majumbani kupitia TV yao hii, basi nao washike kitabu kama alichokitaja Hidayatul Mustafid katika mlango wa mada inayoitwa Almaddu Lazimu Alharfiyu Almushba'u, ndipo tunapoanzia. Sheikh rahimahullah katika kitabu chake anasema, ma huwa almaddu lazimu alharfiyu almushba'u, ipi hiyo maddu lazim, ipi hiyo madda inayoitwa almaddu lazimu alharfiyu almushba'u ni ipi? Anasema huwa an yujada harfun, ni kupatikana harfu fi fawatihi suwari, katika mianzo ya sura. Harfu hizo zinapatikana katika mianzo ya sura. Hijauhu thalathatu ahrufi, zile herufi zake za moja moja zipo herufi tatu. Ausatuha, katika hizo herufi tatu ya katikati yake harfu maddin, ni harfu yenye mada au ni harfu yenye kuvutwa. Wathalithu, na harfu ya tatu sakinun, inakuwa ni yenye sakin. Fa in udghima alharfu alladhi ba'da harfi almaddi, ikiwa itadghamishwa harfu ambayo baada ya harfu ya madda, kana muthaqalan, itakuwa imetiwa Uzito mada hiyo, manake itaitwa almaddu lazimu almuthaqalu alharfiyu, kwamba herufi tunazozisoma zinapatikana katika mianzo ya sura. Tumeambiwa kuna herufi tatu, sawa, lakini kukipatikana idghamu katika harfu tatu hizo, basi itakuwa hiyo imetiwa uzito, yani inaitwa muthaqala. Nahau, mfano soma alif lam mim, sawa. Hizi ni herufi tatu, alifu, lamu na mim. Nafikiri mtu yoyote akifungua msahafu atakutana nazo hizi. Ukianza tu ukisoma Suratul Fatiha mwanzo wa msahafu, sura ya pili inaitwa Suratul Baqara, imeanza na maneno hayo au na herufi hizo, alifu, lamu, mim, na tunazisoma hivyo hivyo, alif lam mim. Tumeambiwa harfu ya katikati katika hizi tatu tumeambiwa ni harfu maddin. Katika alif lam mim, ya katikati ni ipi? Sema kwa sauti. Harfu ya katikati ni lam. Tukaambiwa hiyo ni harfu maddi, manake ni harfu ya kuvutwa hiyo. Tunavutaje? Na hili si neno, ni herufi. Utavuta kwa kusoma alif lam, hiyo lam mim, hiyo ya katikati alifu, hiyo lamu hiyo ndiyo inavutwa kwa uvutwaji wa haraka sita, sawa. Lakini ya tatu tukaambiwa ni mimu, lakini tukaambiwa inawezekana ikawa idghamu. Idghamu iko wapi hapa katika alifu lam mim? Idghamu ni hiyo katika tamko lako la kuitamka lam, hii mimu hii inakutana na mimu nyingine, ndio inapatikana idghamu ambayo inaitwa idghamu gani? Mutamathilaini. Idghamu gani? Kwa hiyo unaposoma alifu lam, hiyo ndio idghamu hiyo. Kwa hiyo kwa kupatikana hii idghamu ndio ikaitwa almaddu lazimu almuthaqalu alharfiyu. Mtazamaji, kwamba herufi hizi tatu umetaja alifu ukasoma lam, ambayo hii lamu ndio ina mada. Mada hii ndio inaitwa almaddu lazimu. Kwa nini imeitwa muthaqalu? Kwa sababu ya idghamu inayopatikana baada ya mada iliyokuwa katika lamu. Tumeelewa vizuri? Ndio maana hatusomi alif lam mim, hatusomi hivyo, ni makosa kusoma hivyo, bali alif lam mim, unasoma hivyo. Kiulizwa mada gani ulioivuta haraka sita? Almaddu lazimu almuthaqalu alharfiyu. Lazima kuivuta ndio maddu lazim. Lakini tuliposema kwamba almuthaqalu ni kwa sababu ya idghamu iliyopatikana baada ya mada. Tuliposema alharfiyu kwa sababu mada hii ipo katika harfu. Umeelewa vizuri? Sawa eh? Kwa hiyo msomaji ambaye pia anatutazama kwenye ZBC2 akiziona herufi hizi, basi uchambuzi wake ni huo. Unazisoma kwa kuzitaja tu, alifu lam mim, unasoma hivyo hivyo, isipokuwa unasoma lamu unavuta, ndiyo maddu lazim, sawa.
Alafu kuna imeitwa muthaqalu kwa sababu ya idghamu inayopatikana kwa sababu ile alif lam alafu mi, hizi ni mimu mbili, ndio idghamu yenyewe hiyo inayozungumzwa ambayo ameitaja hapo kwenye kitabu. Anasema fa in udghima alharfu alladhi, ikiwa imechanganywa au ikiwa itachanganywa harfu ambayo baada harfi almaddi, baada ya harfu ya mada ambayo ni lam, kana muthaqala, itakuwa imetiwa uzito. Kwa sababu nini? Utavuta lam na hii idghamu itahitaji ghunna, kwa sababu tumesoma kule nyuma idghamu mutamathilaini inaghuniwa, na tunasema idghamu mutamathilaini au idghamu mithlaini, yote ni majina yake. Tumeelewa vizuri? Hii kwa upande wa hizo harfu tatu alif lam mim.